Wagombeaji wamekuja wengi ambayo wanataka kuwania kiti hiki cha Kibra, na watakuwa wakitujuza majina yao, watatuelezea sera zao ni zipi, na tutawauliza maswali makali, na wananchi pia wapo hapa. Kwa hivyo kama wewe ni msikilizaji, ungana na sisi, tutakupatia fursa pia kuuliza maswali kwa 02044 45 975 kwenye Twitter, Instagram na Facebook utanipata @MololoBramwell. Unaweza ingia Radio Jambo Facebook, tuko live. TV very soon tutakuwa, lakini leo tuko Facebook ya Radio Jambo. Haya, tunafanya introduction, tuelezee jina lako ni nani na sera zako ni zipi na kwa nini unataka kusimama kiti hiki cha Kibra.
Kwa majina naitwa David Ochieng Odanga, mgombeaji wa independent candidate Kibra.
Okay.
Mimi ni mtoto mzaliwa wa Kibra na nimejitokeza ili nizungumze na watu wangu tuone jinsi tutakavyoendelea mbele.
Okay.
Sera zangu, baada ya kutambua mahali tutokako na changamoto tulizo nazo kama wana Kibra, nimekuwa na mambo ambayo naona tunaweza kuyatatua kwa haraka, na pia tunapeana nafasi kwa watu wa Kibra waje tuzungumze, tujue ni maneno yapi.
Swali ambalo wakazi wa Kibra, swali la kwanza walinitumia, wanataka kujua utaangaziaje masuala ya usalama, flying toilet, pombe haramu na nyumba za mabanda katika Kibra. Benson alikuwa anauliza kutoka Kibra, utaangazia aje hayo masuala matatu?
Kuna mambo ambayo lazima tujue tunaweza zinatatuliwa katika kiwango gani. Namba moja, mambo ya usalama.
Ndio.
Viongozi wa kila sehemu na Kibra ikiwa moja wao, lazima washirikiane na serikali katika kuleta usalama. Manake usalama inaanza na watu, lakini viongozi ndio lazima wapatie walinda usalama nafasi mzuri ili watekeleze kazi yao.
Okay.
Manake kama kiongozi, kama MP, siwezi nikapeana usalama, lakini walinda usalama wakiwepo, tunawapatia nafasi mwafaka, tunawaambia wananchi waelewe kama wana kazi yao.
Pombe haramu utadili nayo vipi ukichaguliwa?
Pombe haramu ni kazi ya serikali. Tunataka tuwa empower kila mmoja wetu, vijana, wamama na wazee katika Kibra. Watu wanaingia pengine wanashughulika na mambo ya pombe haramu kwa sababu pengine hawana namna ya kupata mapato. Tukiwawezesha kupata mapato, wataachana na hayo mambo. Lakini kama kuna wale ambao wanaifanya kama biashara, tunashirikiana na walinda usalama ili tuimalize.
Mipangilio yako ya nyumba ya mabanda utafanya vipi? Benson anataka kujua pia.
Benson, ningependa kukuambia kama sisi wakazi wa Kibra inajulikana kama changamoto kubwa ambayo iko katika sehemu slums all over the country. Hii ni kitu ambacho national government imeweka mpangilio. Mimi kama mkaji ambaye nimeishi kwa vibanda hivyo hivyo, mimi nikienda pale nitakuwa na sauti nimwambie serikali kuu ambao wana hiyo mpango wajue kama vibanda vilifaa kuisha miaka za kale, na kama hawajaanza saa hizi, muda ni sahihi wa kuanza bila kupoteza wakati.
Okay. Mpatie microphone Mala Sale, anasema anatoka UGM. Wamama mmejitokeza kwa vishindo kuchukua kiti hiki cha Kibra.
Naam.
Kwanza amepewa fursa ya kukampeni, wanaume wanawapatia same fursa kama ile wanaume wengine wanapewa ambao wanasimama kwa viti hivi.
Naam, asanti sana. Vile nilivyosema mwanzo, mimi ni Malasen, jina ni Malasen Hamida, mzaliwa wa Kibra. Mimi ni mama na mke, na mimi ni founder Mazingira Women Initiative ndani ya Kibra hapa.
Okay.
Kwa hivyo mimi ni mwana mazingira ndani ya Kibra.
Okay.
Naam.
Ni swala lipi ukichaguliwa kama mbunge wa Kibra utaipatia kipaumbele? Kwa sababu kila mtu anazungumzia masuala ya usalama, wengi wanasema masuala ya shule, wengine wanaangazia pombe haramu. Wewe pengine ni nini unapatia kipaumbele ukichaguliwa kama mbunge wa Kibra?
Mimi nikichaguliwa kama mbunge wa Kibra, swala ambalo nitalipa kipaumbele ni swala la community based economies, biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Kuzikuza biashara ndogo tukijua kwamba biashara ndio inasukuma maisha ya wakazi wa Kibra. Kuna sekta tofauti tofauti, kuna sekta ya bodaboda, kuna sekta ya matatu, sekta ya jua kali, kuna wafanyibiashara ndani ya soko ambao ndio mama mboga. Biashara zao tunafaa kuziimarisha, kuangalia wapate security, usalama ndani ya biashara, alafu wapate security ya services zao, Wawe na issues ambayo kama ni kuimarisha biashara, pesa ndogo ndogo za kuimarisha biashara, na azma pia ni mambo ya vijana.
Okay.
Naipatia kipaumbele sana kwa sababu tukiangalia vizuri vijana wamekosa hope, wako na frustrations nyingi.
Ndio.
Ndio maana tunaona vijana wetu wengi wanauawa kwa sababu ya kuingilia mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo kama Malasen, kitu ya kwanza tunafaa kuwa nayo ni resource center ya vijana.
Okay.
Tukijua ya kwamba kuna vijana ambao wamesoma, kuna wale ambao hawajasoma, ni jukumu langu kuwa na database, kwa sababu hauwezi pangia kijana alafu una idadi yao, hujui nani ni nani, nani amepata nini, nani anafanya nini. Kwa hivyo nikipata kujua, nikiwa na database, itakuwa ni jukumu langu kugonga milango, kwa sababu Kibra iko na two societies, mi husema hivyo. Kuna Upper Hill ambayo iko most developed na kuna kijiji ya Kibra ambayo ndio informal settlement, kuna umaskini kuu. Kwa hivyo jukumu langu ni kuleta hizo societies mbili pamoja, tugonge milango, placement services, wale watoto wetu ambao wanatoka universities wapate internship ndani ya Upper Hill. Itakuwa inakuza talanta ya vijana na inapatia vijana nafasi za kazi.
Okay.
Naam.
Mwenzako yupo hapo, tuambie jina lako na utuambie sera zako ni zipi. Watu wanaangazia usalama, wengi wanaangazia pombe haramu, choo, wengine wanasema barabara. Pengine wewe ni nini utapatia kipaumbele ukianza na jina lako?
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Engineer Butichi Hamisi na nikiwa nimesimama kiti katika chama cha Ford Kenya, nikiwa mzaliwa wa Kibra pale Lindi.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo wengi wameongelea. Unfortunately mimi sikutembea na Mwakenya sababu naona Mwakenya ziko kila mtu ako na Mwakenya, lakini mimi ni Kibira, nikitembea mimi ni Kibira yenyewe inatembea. Kuna yale mambo ambayo tunataka kuangazia.
Yes.
Jambo la kwanza sana ambalo litafanya watu wa Kibra wa feel kwamba wako nyumbani ni mambo ya masomo ambayo ndugu yangu Ken alikuwa ameendeleza.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo mimi ningependa mwanzo kwanza niendeleze yale mambo, mipango ambayo Ken alikuwa ameweka ya masomo.
Yes.
Jambo la pili katika masomo, utarealize kwamba katika Kibra zile shule ambazo tuko nazo, public schools ni chache sana, na hawa raia wote wanalipa ushuru.
Yes.
Kwa hivyo tunataka tukuwe na mpango ule wa PPP, public private partnership baina ya wale private investors na government, kwamba hizi shule ambazo ziko private mingi sana, almost 90% ni shule private.
Yes. Yes. Okay.
Tuwe na mpango ambao zinaweza kubadilishwa ziwe private na ziwe public, ndio wanafunzi wawe wenye kwenda, because zile shule ambazo ziko za private school fees iko juu, wazazi wengi hawawezi kudumu hizo school fees.
Yes. Okay.
Kwa hivyo tungetaka hizi shule pia ziwe na hizo partnership, tukuwe na wanafunzi wengi ambao wataingia katika hizo shule.
Okay.
Jambo la pili ambalo ningetaka kufanya, watu wanaongelea mambo ya degrees, diplomas, lakini Kibra, majority of those people who live in Kibra ni wale watu ambao hata hawana cheti.
Okay.
Kwa hivyo mimi ningependa kupitia ile huduma ya TVET ambayo iko kule vijijini, tuilete pia hapa Nairobi katika Kibra. Wale vijana ambao walifika form 1, form 2 na class 8 wapate nafasi ya kutrainiwa katika zile vipawa ambazo wako nazo. Kama ni mtu wa carpentry, kama ni mtu wa masonry, kama ni mtu wa mjengo, wawe wanaweza kuwa trained, wawe mafundi wale ambao wanaweza lipwa katika pesa nzuri.
Okay.
Jambo la tatu ni kudevelop mambo ya talanta. Katika Kibra hatuna viwanja vya kudevelop mpira, mambo ya sports, lakini tuko na zile few private schools ambazo tuko nazo.
Okay.
Ningetaka tuwe na mpango maalum baina ya county government, national government na constituency. Hizo shule, zile facilities ambazo tuko na, ukienda pale Karanja kuna shule iko na kiwanja, enda Olympic wako na kiwanja, enda Kimalel kule ng'ambo, hata hapa hizi viwanja tuweze kuzigeuza ziwe za community fields ambazo tutainvest kama constituency na pia county government na national government.
Okay.
Naam.
Dada, tuisema jina lako. Naona wanadada wamejitokeza na kuambia Kibra mwaka huu mambo yatakuwa tough sana. Tuambie jina lako na tuambie sera zako na pengine ni nini kimoja utapatia kipaumbele ukichaguliwa kama mbunge wa Kibra.
Asante sana kwa hii mwaliko. Mimi ni shujaa wa maendeleo na haki, na kwa majina naitwa Editor Adhiambo Ochieng.
Tuweke speaker, producer tuangazie speaker juu. Tuongezee volume.
Okay, naweza endelea?
Yeah.
Nimezaliwa hapa Kibra, Kisumu Ndogo Village, na nimelelewa hapa. Na hizi
Endelea tu.
oh. Na mimi kama mkaaji wa Kibra naangazia vitu vinne pekee, na hizi vipengele vinne Zitasort hizi issue zetu zote zenye tuko nao kwa hii community. Ya kwanza naangalia education. Na kwanza nataka congratulate Ken Okoth kwa kufanya tukaona mbele sisi kama wananchi wa Kibera, kwa sababu Ken Okoth worked na leta education na kaisort na akaileta in a community perspective and everyone was going to school. But kuna zile gaps zenye ziko mpaka saa hii. Tukiangalia public schools zenye ziko hapa Kibera, kuna gaps kubwa sana. Na mimi venye kitu nataka kuangazia ni persons with disability. Ukienda hapa manyumbani zetu hapa tu ndani, watoto wetu wenye wako na disability hawaendi shuleni kwa sababu they cannot access this public school.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikiingia pale ndani, I want to improvise these schools a public school, ndio hao watoto wetu walemavu waweze kukuja shule. Ya pili, kwa hizi public schools, because we don't have spaces in Kibera, I'm going to put TVET, structures of TVET in this public school.
Okay.
Na mi nasema ni community yetu nita sustain hii TVET. Sitaki kuwadanganya kwa sababu watakuja pale wasome na walearn, na at the same time they give back to the community.
Okay.
Na kitu kingine nataka kufanya pia, I want to put functional libraries in these schools. Hizi shule zetu za Kibera za public school tunakosa libraries. So mi nikiingia pale kama mbunge, nataka ku make sure that watoto wetu wamepata vitabu na wamesoma na waka understand vitu zingine.
Okay.
Na pia nikiongelea mambo ya inclusive quality education, naangalia adult literacy in the same public school yenye tunaweza kuwa na after school session na ikuwe za adult, ndio pia tuendeleze elimu katika jamii yetu na watoto wetu pia waelewe elimu si kitu ya kustop. Kitu ingine hapa kwa mashule ni mambo ya ICT. Mimi nilisoma Kibera Primary na kusema kweli sikukuwa hivi aggressive, nilitoka tu and I was really plain. Sasa nikileta ICT hapa Kibera, watoto wetu watakuwa na value addition and they will connect to the world, na pia hapa tu watakuwa wanazungumzia wenyewe kwa wenyewe. Na jambo ingine nataka kufanya pia kwa mashule ni mambo ya, nimeongelea PWDs, nitaangazia TVET, libraries, ICT na adult literacy.
Okay.
Hapo ni kwa mashule. Na ingine nataka kufanya pia ni sustainable economic empowerment. Mimi nimezaliwa hapa Kibera na naelewa shida. Na ukiangalia economic empowerment yangu, I want to invest in your ideologies as young people, and I'm looking at garbage in Kibera. Mvua ikinyesha kila wakati, hii mvua inatubeba, inaleta floods na inatubeba. Mwezi wa 4 hapa Kibera, msichana alibebwa na mtoto wake hapa Kibera.
Yeah.
Mpaka leo hii hajaipatikana. So mimi nikiingia kwa bunge nataka kuensure that tumedeal na garbage. Unajua ni aje? Mimi mwenyewe hapo ndani ya community Olympic area, mimi huokota takataka. So nikiokota takataka, ndasort hizi takataka in a different way. Chakula tutauza kwa wale watu wako na wanyama, na pia chakula tunaweza weka zikuwe manure. At the same time we want to build a small industry yenye ni za recycle hizi vitu zote hapa Kibera. Na pia nataka kuangalia jua kali sector. Hii ni sector yenye watu wame discriminate for a long time. Na hii ni sector watu wana invest, na hii sector imelisha watu wengi hapa Kibera. Mimi kama incoming MP nda make sure aje watu wa jua kali sector wameendelea, wataendelea hivi. Ndaangalia data na pia ndakuwa naleta exhibition hapa Kibera ya jua kali sector after 3 months, na kuwa connect na internet na kuwa connect na ICT world, ndio waweze kuingia pale na tuweke portal na waanze kuuza vitu zao online. Ndio wale watu wako nje pia, namalizia, na pia wale watu wako nje waweze kununua hizi vitu zote.
Okay.
Na kitu kingine nataka kufanya kama member of parliament, naangalia partnership. Nda partner aje na vijana? Hatuna hall, hatuna place ya kucheza mpira. Mimi nita partner public to public partnership na public to private partnership, ndio tuweze kuangazia hizi vitu zote. Angalia hapa Kibera, issue ya maternal health rights, kila siku wamama wanakufa. So mimi nita partner aje na county government to build a sustainable maternal hospital for women in Kibera.
Okay.
And also naangalia health ya wale watu elderly. Hawa watu elderly hapa Kibera most of the time wanapatikana na diabetes na wanapatikana na hypertension. Na hawa watu hawezi pata dawa, na saa zingine dawa ni expensive. Mimi na Ministry of Health tutafanya aje kazi ndio hao wazee wote pia wajumuishwe? Ni hayo tu.
Okay, asante sana, sera zako tumezisikia.
Asante.
Microphone kwa naona mgombeaji mwingine yupo hapo. Pengine utuambie jina lako na utuambie ni nini utapatia kipaumbele, kwa sababu kuna masuala lazima ukiwa mwanasiasa uwe na swala moja ambalo utaangazia. Hata serikali na agenda 4, ukiwa na agenda 100 haitafanya kazi. Pengine utuambie moja ni ipi ambayo umeipatia kipaumbele na ukituambia jina lako.
Mi naitwa Martin Andati, nimesimama kwa chama cha Modern Alliance Party, MAP. Jambo la kwanza unasema waski
Tuwekee speaker pale juu.
weka ya volume.
Ilikuwa na iko na echo, speaker iko na echo kwa sababu ya microphone wana test eh? Watasort.
So
Endelea.
jambo la kwanza nitaangazia ni kuhakikisha kwamba Tunaendeleza ile legacy ya Mheshimiwa marehemu Ken Okoth. Unajua zile shule zote ziko Kibra, Mheshimiwa Okoth alijenga second school except tatu. Sasa zile tatu ambazo zilibakia lazima tuhakikishe kwamba tunajenga second schools. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba hakuna nepotism na ufisadi katika CDF. Unajua ukiangalia ile ofisi kidogo ilikuwa na dosari. Unakuta wale ambao wameandikwa kwa ofisi ni nasema wale ambao wameandikwa katika ofisi unakuta ni watu saba kutoka familia moja. So tutajaribu kuhakikisha kwamba jamii zote zinapewa nafasi katika CDF.
Ndio. Okay.
Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba zile pesa za basari zinapeanwa kwa njia nzuri, na tunahakikisha kwamba ile hela kidogo wale day school tujaribu tuongeze hizo hela kidogo
Okay. Ndio, tuendelee.
na tuhakikishe kwamba hizo hela zinatumika vizuri.
Okay.
Jambo la pili ni maneno ya maji. Unajua ukiangalia ile bei ya maji, akina mama wananunua maji mtungi wa 20 liters kwa shilingi 20. Kwa siku unakuta anatumia shilingi 200 ama 300. Kwa hivyo kwa mwezi ni kama shilingi 6,000, 7,000. Ukiangalia kama Upper Hill maji tunalipa kwa mwezi shilingi 2,000. So unakuta mtu ambaye anaishi Kibra ndani analipa maji bei ya juu kuliko yule anaishi nje. So lazima tuangazie masuala ya maji, tuhakikishe kwamba watu wanapata maji kwa bei nafuu na kunakuwa na zile water points. Lazima tung'ang'ane na hizo cartels because hizo cartels ndio zimefanya zile water points hazifanyi.
Okay.
Sasa maji haifikii wale wamama ambao wanatakana wanapata.
Okay.
Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni suala la afya. Unajua tunatumia hela nyingi sana kwenda kuzika watu, ilhali tunaweza kupatiana kila boma tupatiane kadi ya NHIF. Tukinunua kadi ya NHIF tukishirikiana na national government tupeane kadi ya NHIF kwa kila boma, itakuwa rahisi. Mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitali anatibiwa. Jambo lingine ambalo tunaangazia ni maneno ya youth empowerment. Kuna vijana wengi sana ambao wamemaliza shule na hawana ajira. Tujaribu tushirikiane tuone wanapata zile ajira, na wale wengine ambao wamemaliza form 4 na hawana ujuzi, kuna pesa ya World Bank, kila constituency inapewa 200 million. Hapa Kibra hatujapata hiyo pesa.
Okay.
Tutahakikisha hiyo milioni 200 inakuja, na ikishakuja vijana wetu waende katika TVET. Wakishaenda TVET wapate zile skills ndio waweze kutafuta, tuweze kuwasaidia wapate ajira.
Okay.
Jambo lingine, kumekuwa na utata ile stima. Unajua watu wengine wamepata stima na wengine hawajapata, na pia hiyo gharama ya stima iko juu. So lazima tuhakikishe kwamba wanapewa stima kwa bei ambayo iko mzuri, na wale ambao hawajapata wanapewa stima. Jambo lingine ni swala lile uliuliza la usalama. Unajua usalama ni function ya national security, lakini ukosefu wa usalama inatokana na kukosa ajira. Lazima tuhakikishe vijana wetu wanapata ajira, na wakishapata ajira tunashirikiana na community policing na wale ambao wanahusika na maneno ya usalama ili vijana wasiweze kujiingiza katika uhalifu. Suala lingine uliuliza maneno ya nyumba,
Nyumba za mabanda.
manyumba za mabanda. Unajua lazima tufanye slum upgrading, na ni project ambayo inakuwa supported na World Bank, na pia tukae chini tusikizane, tuone ile title ya 288 ambayo iko owned na Nubian community tunaweza fanya vipi, tunafanya JV so that wale ambao wako pale wanaweza pata manyumba na wale wengine ambao wako wanakuwa na nyumba ambao wataendelea kuishi na kulipa ile rent ambao walikuwa wanalipa wakati walikuwa wanaishi katika mitaa ya mabanda.
Okay.
Jambo lingine ni kuangalia maneno ya pesa kwa biashara ndogo ndogo. Unajua wengi wa wale ukiangalia wanafanya biashara ndogo ndogo hawana pesa ya kuexpand zile biashara zao. So lazima tutafute pesa kidogo tuwasaidie ili waweze kuexpand zile biashara zao. Ukiangalia wale ambao wanakaa wanafanya kazi za jua kali kama vijana, unakuta hawana zile sheds. Lazima tutafute sheds tuwawekee wakati mvua inanyesha ama wakati iko jua, wanaweza kukaa kwa hizo sheds bila kuwa na shida. Ukiangalia vijana wa bodaboda wanakuwa na shida sana, polisi wanawakimbiza kila wakati, wengine hawana licenses. Lazima tuhakikishe kwamba wanapata licenses na tuhakikishe kwamba wanatengeneza sacco na wanatengeneza union ambayo itaangalia maneno yao, na pia tutakaa nao na kina wale maafisa wa polisi ndio wasikuwe wanasumbuliwa. Unajua saa zingine wanakuwa harassed unnecessary. Ukiangalia maneno ya talanta na michezo, unajua ukiangalia historia ya Kibra katika ile national team kuanzia 1926 asilimia karibu 50 ya wachezaji walikuwa wanatoka Kibra, lakini sasa hivi tunavyoongea Ile kiwanja ya Joseph Kang'ethe haijatengenezwa.
Yes.
Unajua hiyo Woodley hamna, iko na historia.
Hamna kiwanja.
Sasa uliona juzi Gavana Sonko ametengeneza kiwanja cha Dandora. Na hapa hii yetu ya Woodley haijatengenezwa. So tutasukuma tukishirikiana na national government hicho kiwanja kitengenezwe. Pia kuna kiwanja Line 7, tutahakikisha kwamba hicho kiwanja kinatengenezwa. Kisha kuna hela kwa CDF ambayo inashughulika na masuala ya michezo. Kuna vijana wale hucheza tennis na wanatoka hapa wanaenda kucheza Upper Hill. Tutawatafutia mahali ambapo wanaweza kuwa wanafanyia hiyo michezo yao, na tuwapatie zile rackets, tuwapatie uniform, tuwapatie viatu ndio waweze kuendeleza ile talanta. Pia kuna wale ambao wako na talent hizi maneno ya kama sarakasi na muziki, lazima pia tupromote hizo talents, tuwapatie fursa ili waweze kuendeleza zile talents zao. So haya tu ni baadhi ya masuala yale machache ambayo tutaangazia kama tutapewa fursa na mwananchi wa Kibra kuwakilisha yeye katika bunge.
Saa 4 inashuka dakika 24 kwa mazungumzo waziwazi na mimi Sir Bramwell Mwololo tukiwa Toi Primary Kibra.
Asanteni.
Tunarudi studio, tujaribu kuangazia spika yetu hapa juu, alafu tutarudi. Kwa hivyo kumbuka kuuliza maswali, tuma SMS yako kwa 22494. Studio. Kimeli studio. UDS Kigai.